DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Umoja wa Mataifa walaani vurugu za Israel katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Mkutano wa kilele kati ya Korea Kusini na viongozi wa Afrika wafanyika mjini Seoul. Na India yaanza zoezi la kuhesabu kura baada ya uchaguzi uliodumu kwa wiki 6. Habari kamili. Geneva. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imetoa wito hivi leo wa kukomesha ghasia zinazoendeshwa na vikosi vya usalama vya Israel na walowezi wa Kiyahudi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Vurugu hizo zimesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 500 tangu kuanza kwa vita kati ya Israel na kundi la Hamas huko Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Hayo yakijiri, Qatar ambayo ni mpatanishi katika mzozo huo imesema inasubiri msimamo ulio wazi kutoka Israel kufuatia pendekezo la Rais wa Marekani Joe Biden la kusitisha mapigano huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka, pendekezo ambalo linamuweka matatani Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Seoul. Viongozi kadhaa wa Kiafrika wanahudhuria hii leo mkutano wa kilele ulioandaliwa na Korea Kusini na ambao umewajumuisha wajumbe kutoka nchi 48 wakiwamo wakuu wa nchi wapatao 30. Rais wa Mauritania na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Mohamed Ould El Ghazouani amesema,
Nous notons avec
Tunafurahia uamuzi huu wa Korea Kusini wa kutoa msaada wa maendeleo wa hadi dola bilioni 10 ifikapo mwaka 2030, ikiwa ni kiwango mara mbili cha kile cha awali, na pia kutenga dola milioni 14 kwa ajili ya uwekezaji wenye tija kwenye sekta muhimu kama vile biashara, teknolojia, nishati, usalama wa chakula, rasilimali watu na miundombinu.
capital humain et les infrastructures.
Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amesema nchi yake inalenga pia kuutanua ushirikiano na Afrika hasa katika sekta muhimu za madini na teknolojia. New Delhi. India imeanza hivi leo zoezi la kuhesabu kura baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika kwa wiki 6 na ambao ulikuwa kipimo cha uimara wa muongo mmoja wa uongozi wa Waziri Mkuu Narendra Modi anayetarajiwa kujishindia muhula wa tatu madarakani. Matokeo ya awali katika uchaguzi huu ambao takriban watu milioni 970 walikuwa na haki ya kupiga kura yameonyesha kuwa chama tawala cha Bharatiya Janata BJP cha Waziri Mkuu Modi kinaongoza, lakini hakikupata viti vingi bungeni kama ilivyotarajiwa. Chama cha BJP ni sehemu ya muungano wa kisiasa wa vyama vya kihafidhina nchini India wa National Democratic Alliance ambao kulingana na matokeo ya awali unaongoza katika maeneo 283. Jumla ya viti 272 vinahitajika kwa chama kuwa na wingi bungeni. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Bavaria. Idadi ya vifo kufuatia mafuriko yaliyoshuhudiwa kusini mwa Ujerumani imeongezeka na kufikia watu 5, huku maelfu ya wengine wakilazimika kuyahama makazi yao. Mvua kubwa zilianza kunyesha siku ya Ijumaa kwenye majimbo ya Bavaria na Baden-Württemberg na kusababisha mito eneo hilo kuongezeka ujazo wake, jambo lililosababisha mafuriko makubwa. Hata hivyo, mamlaka zimesema kwa sasa hakuna mvua zaidi zinazotarajiwa. Takwimu za mamlaka ya hali ya hewa ya Ujerumani DWD zinaonyesha kuwa mafuriko hayo yasiyo ya kawaida hutokea angalau mara moja kila baada ya miaka 100. Timu ya daraja la kwanza katika soka ya Ujerumani ya Bayern Munich imetoa dola milioni 1.09 ili kuwasaidia wahanga wa maafa hayo ya mafuriko. Berlin. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser ametoa wito kuwa mashindano ya soka ya kombe la mataifa ya Ulaya Euro 2024 yatumiwe kama fursa ya kujumuika pamoja. Faeser ambaye amesema fursa hii ni kama tamasha la amani la soka, hasa katika nyakati hizi ambazo zimegubikwa na vitisho vya ndani na nje. Kauli hii ya Waziri Faeser inajiri siku 10 kabla ya kuanza kwa michuano hiyo ya Euro ya mwaka huu wa 2024 itakayofanyika nchini Ujerumani kwa mwezi mmoja kuanzia Juni 14.
Ujerumani imeshuhudia mjadala mkubwa wa kisiasa kutokana na kitisho cha usalama kufuatia matokeo kadhaa ya ghasia zenye mafungamano na itikadi kali za mrengo wa kulia. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.